Jay Nado ambaye ni mshindi wa pili kwenye Sato Sangara Karaoke Star Search. Tunazungumza naye hapa mawili matatu. Bana, kwanza brother, hongera kwa ushindi.
Asante sana kaka.
Ili ulikuwa unategemea kitu gani wakati unaingia kwenye haya mashindano? Ilikuwa ni kuwa mshindi wa kwanza ama hata hii kuwa mshindi wa pili ilikuwa miongoni mwa vitu ambavyo unavifikiri maybe kwenye ile top 3?
Mimi nipende kusema siku zote huwa naacha wakati ufanye kazi, kwa sababu si kila wakati utakuwa ni mshindi, kwa sababu hujui ni nani ana nini na anatamani nini na yeye kwenye maisha yake. Kwa hiyo unavyojua ushindi unapatikana kwa wakati na kwa nafasi, kwa muda sahihi ambao unakuwa umepangwa. Kwa hiyo ushindi ni zawadi. Kwa
Wakati imebakia watano kwenye ile top 5, ni mshiriki gani ambaye maybe alikuwa anakupa wasiwasi kidogo, ukimtizama namna ambavyo anaimba ama namna ambavyo anafanya yeye, unasema kabisa hapa inawezekana kuna jambo?
kiukweli washiriki wote walikuwa na changamoto. Yaani tusipende tu kuongea masiara. Kiukweli kila mshiriki ana changamoto na ana kitu special. Kwa hiyo ni challenge kubwa kwenye maisha kama unashindana, hata mkiwa wawili. Hata ukijiona unajua kuliko yule wa pili, yule wa pili anaweza akakushinda bado. Kwa sababu wanasema kuna siku unaweza ukaamka asubuhi usiweze kufua, ukaweza kufua kesho vizuri kuliko jana. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kufua afu ukaishia kuwa wa pili pia, ambao bado haimaanishi kwamba umefeli, no. Unajua, lakini pia nafasi ya kwanza kuna mtu ana deserve kwa wakati huo. Tuna deserve wakati.
Okay, neno moja kwa washiriki na watu wote ambao wamesababisha ili tukio kuweza kufanyika.
Kwanza neno moja mimi nipende tu kusema nawapenda, kwa sababu upendo ndio kitu ambacho tumetumwa. Upendo ndio muziki. Yeah, nawapenda.
Bwana, shukrani na hongera sana.
Asante sana.
Swala la mwisho hapo la kuongezea, miongoni mwa zawadi ambazo umepewa ni fursa ya kurekodi track zaidi ya nyimbo tatu kama sikosei, na kipekee kabisa mwanamuziki Flora, Madam Flora,
Flora Mbasha.
yes, amekupa ofa kwamba unaweza kupata nafasi ya kurekodi naye.
Ndio.
Pengine hii umeipokea vipi wewe kama mwanamuziki mchanga ambaye una ndoto kubwa kwenye game?
Nafikiri kama nilivyotangulia kusema, kwanza wakati, lakini pili naamini kwenye sauti. Sauti inasema. Kwa sauti ikisema, hata msanii akiwa mkubwa pia anaweza akatamani kufanya kazi na wewe. Sauti inaweza ikasema. Ndio.
Mpaka wakati mwingine.
Ndio, asante.